Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo. We learn and grow together. Tutakuwa kwenye key ya A flat. Leo tutajifunza movement ya 736. Movement hii ya 736 unaweza ukaitumia kwenye nyimbo au kwenye talk music. Kwenye key ya A flat nitaifanya hiyo movement ni moja kimsingi, lakini humu ndani ina movements ambazo ziko za aina mbili tofauti, ni kwa sababu zinaanzia sehemu mbili tofauti, lakini movement ni ile ile, ila ina movements tofauti humu ndani ambavyo unaweza ukavitumia. Let's play the movement alafu tutafanya breakdown kwenye key ya A flat. Ya kwanza, ya pili ni hivyo hivyo. It's like the same movement, lakini ni kama watoto mapacha hawa, unaweza ukawatumia, wanafanana, unaweza ukawaweka sehemu moja ukawatumia pia fresh tu. So kwenye key ya A flat, A flat ni moja, B flat ni mbili, C ni tatu, C sharp ni nne, E flat ni tano, F ni sita, G ni saba. Narudi tena kwenye A flat. So movement iko hivi, tukianza breakdown ya hiyo movement. A flat nimeanza na kushika 1 ambayo ni A flat major 9, ilitakiwa iwe hivi, ila nimefanya inversion. Nimeshika inversion hii alafu nikafanya over 7, nikaanzia kulia nikafanya kwa hiyo ninaanza na mkono wa kulia ninafanya da, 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 kisha na hit kwenye 7 yangu ambayo ni G, alafu ninaenda kushika hiyo ni inakuwa ni G minor 9. Hii ni B flat major 7, lakini ninaifanyia inversions mpaka napata hiki kitu hapa, ni inversion ya B flat major 7 ambayo nikishika over G inakuwa ni G minor 9, inakuwa hivi. Hii ni G minor 9, lakini nikifanya inversion inakuwa hivi. Kwa hiyo ninachofanya ni da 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 na hit G, alafu nakwenda kuna nilili nikamilishe ile major 9 yangu. Hiyo inakuwa ni over 7, alafu inafanya inakuwa hivi C melody inafanya C B flat, yani tata left C, alafu nafanya za katika, kwa hiyo inakuwa ni right left half together, right left together, right left together over 3. Nikiwa sasa naenda kuiapproach 6 ndio nafanya hiki kidude hapa. Ambacho kushoto inakuwa inaenda left inakuwa inafanya C B B flat A flat G F A. Sijui ni aina gani ya scale inapita hapa. I don't know, lakini ni kama it's like I don't know. Si. Kama kuna mtu ataifahamu ataniambia, lakini kimsingi inatoka kulia nafanya kulia nakuwa nafanya C D E F G, inakuwa ni G Inakuwa ni C A na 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 na. Kwa hiyo inakuwa ni C D E F G B flat, I mean A flat B flat. Kwa hiyo nikiziunganisha napata hivi C, nakuja hii ni kama diminished chord ambayo itakuwa ni B na D, alafu A, B flat pamoja na E ni kama ni tritone hii. Hii inakuwa ni kama F minor ambayo itakuwa ni A flat inaenda na A flat inaenda na F, G na G, alafu tena nakuja kwenye F minor. The moment inafika kwenye E na huku nakuwa nimehit B flat, alafu inakuwa ni alafu ni left na right kwa pamoja, alafu together, ambao huku hapa katikati nakuwa nimeshika B flat na C kwenye left, kulia nakuwa nimeshika C sharp na E. Kwa hiyo nikimalizia sana F na C kwenda kwenye 6 nitafanya C B flat. Hapa nakuwa na kushoto nakuwa nimeshika F C pamoja na kama unavyoona na A flat. Huku nakuwa nafanya na egress hii F sharp kwenda kwenye F, I mean F sharp kwenda kwenye G, alafu nakuja nashika F na A flat. Kwa hiyo nikipiga movement yote kwa taratibu kabisa inakuwa hivi 1 That's simple. Ya pili ni ile ile. Hii inaanzia kwenye E flat. Yenyewe nita break down haka kipande kana kuanzia hapa ka ina movement yaka. Kenyewe kana kwa kana E flat. Alafu nashika C, I mean D na E. Nakuja nashika C sharp pamoja na F. Nakuja nashika C tritone ya C na F sharp, B flat pamoja na G, alafu naenda A flat na A flat, alafu kwa ninavyorudi kwenye G, alafu nakuja nashika G na B flat huku, alafu nashika C sharp, kodi ni ile ile C sharp na E, alafu hii inakuja nashika B flat na C. Kwa hiyo na yenyewe slowly itakuwa hivi. That's simple. Kwa hiyo naweza nikatumia sasa kwenye nyimbo. We ni mkuu.